Dunia ina mengi ya kushangaza, ukiachana na maajabu saba ya ulimwengu, lakini pia kuna maajabu ya walimwengu wenyewe. Najua umewahi kushuhudia na kusikia habari za watu kujinunulia JENEZA kwa ajili ya maandalizi ifikapo siku ya mwisho. Leo tumekutana na kijana anayelala kwenye JENEZA kwa zaidi ya miaka 15 sasa. Yaani hadi usiku wa leo hii kijana huyu atalala kwenye JENEZA. Kutana na Hamis, mkazi wa Dar es Salaam, kijana ambaye ameamua kuishi kwenye JENEZA badala ya kulala kitandani. Kila mtu huwa na matamanio ya kulala sehemu nzuri pale ambapo mambo yanaponyooka, ila ni tofauti kwa Hamis. Licha ya kuwa na miradi pamoja na kipato kikubwa, lakini amechagua kulala kwenye JENEZA. Hamis anasema kuwa ana amani na furaha. Pia suala la kulala kwenye JENEZA wala halimpi shida na haogopi kabisa, kwani anaamini kuwa kuna siku atakufa, hivyo hakiogopi kifo. Kwa sasa anafurahia maisha yake na kufanya anachokitaka. Amebahatika kujenga nyumba zaidi ya moja, japo anatamani sana apate mke wa kufunga naye ndoa na kupata watoto, kwani aliyewahi kuwa mchumba wake alimkimbia kwa aina ya maisha aliyonayo. Licha ya kuwa tajiri mwenye mali za kutosha, lakini nyumbani kwake wanaishi watu wawili tu, yeye na dada wa kazi. Dada wa kazi hutakiwa kufanya usafi nyumba yote pamoja na kumwamsha kwa ajili ya chakula. Endapo dada wa kazi akitaka kumwamsha bosi wake, basi hutakiwa kugonga JENEZA mara 6 na kusubiri kwa dakika 5 ili bosi wake atoke nje. Hamis anasema kuwa hahofii maneno ya watu na hata kutengwa na jamii, bali anachokijua yeye ni kuwa ana pesa na yuko huru kufanya chochote anachojisikia. Kikubwa zaidi, anajivunia kwa kitendo chake cha kuwasaidia watu wenye mahitaji.
Na hili unalifahamu?